Mwalimu, umesoma.
Nimesoma nikasema wala wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu wanapata,
Uzima kwa jina lake, wanahukumiwa.
wasioamini 3:36 wana.
Inasema mwaminie mwana wa Mungu yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima.
Aha, twende. Hey, asiyemwamini
Asiyemwamini mwana hataona uzima.
hataona. Hawa Waislamu wanamuita Yesu kuwa mtoto wa nani?
Ibnu Maryam, Wa Mariamu.
Mtoto wa Maria. Sasa wacha niwatie shuoni na walimu wao wakija wapite katika hiyo hoja. Tuko pamoja eh?
Kabisa.
Na usikiliza hoja atakayepita. Mimi najua hayupo Muislamu duniani anaweza jibu hoja ya Mkristo, hayupo, hapatikani. Si huyu Deda, si huyu Anwar, hao wote ni wazee wa viraka hawa, wanawadanganya danganya tu na maneno tu yao hawa. Lakini hoja, naomba usikie hoja nitakaiweka uone kama watajibu. Kitu cha kwanza, msomaji, Waislamu wanaamini manabii 124,000 walituma na ala, sawa?
Ndio. Kabisa.
Wana manabii 25 wameandikwa ndani ya Qur'an.
Ndani ya Qur'ani.
Hoja ya kwanza, nabii yupi katika Waislamu mnaomwamini aliyepewa kitabu amewahi fundisha Mungu hana mwana na Yesu si mwana wa Mungu? Katika manabii wote mnao, Muhammad peke yake ndio tunamtangaza sio nabii wa Mungu, si ati ya tafadhali, sio nabii wa Mungu kwa mujibu wetu sisi, kwa maana manabii wote walikiri Mungu ana mwana, Yesu ni mwana wa Mungu. Hata mitume walikubali, mitume wa Yesu walikubali. Mtume Muhammad aliyekuja baada ya mitume kufa akasema Mungu hana mwana.
Sababu hana mke.
Wanangojea tutafutie Mungu mwana azae. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Yesu anasema baba yake nani?
Mungu.
Baba yake nani?
Mungu.
Sasa nimeuliza katika manabii, si mko hapa na vitabu, si wako hapa na walimu?
Ndio.
Na wauliza, nabii mmoja amewahi sema Mungu hana mwana?
Hana mwana.
Wanasema katika Qur'ani 9:30.
9:30.
Wanasema Wayahudi walisema Ezra ni mwana wa Mungu. Sawa? Soma hiyo.
Inasema hivi katika Qur'ani 9:30.
Ndio.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
Bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Nani? Subiri. Kumbe Wayahudi walisema Ezra ni mwana wa nani?
Mwana wa Mwenyezi Mungu.
Kitabu cha Wayahudi si ni Torati?
Ndio.
Si kulikuja Zaburi ya Daudi?
Ndio. Ndio.
Daudi alipiga hiyo? Hapana, Yesu aliposema mimi ni mwana wa Mungu, Muhammad akaja
Hakupinga. Kupinga.
Kwa hivyo Muhammad ndio mpinga ye, ndio mpinga Kristo.
Mpinga Kristo,
Kwa Kiarabu anaitwa Masihi Dajjal.
Kabisa.
Endeni polisi ama munipige mawe. Mimi nimesema hiyo kwamba kwa Kiarabu Masihi Dajjal ni mpinga na Yesu alisema mimi ni nani?
Mpinga Kristo, Mwana wa Mungu.
Muhammad akasema Mungu hana, akampinga nani?
Hana mwana, Akampinga Yesu Kristo.
Kwa hivyo yeye ni
Masihi Dajjal.
Kama unangojea ati aje, ndio huyo ashakuja. Msomaji, huyu mwana wa Mungu sasa nisaidie Yohana, umefika 5:43.
Mwalimu, niko hapo. 5:43 kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Biblia inasema hivi katika 5:43 kitabu ni cha Yohana.
Safi.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Ati nini?
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Baba yake Yesu anaitwaje?
Anaitwa Allah.
Anaitwaje?
Anaitwa Allah.
Na Yesu amekuja kwa jina la,
Kwa jina la Allah.
Na Yesu anaitwa
Anaitwa Ibnullah, mwana wa Allah, la baba yake Allah.
akaja na jina la ambaye baba yake ni Kwa hiyo Yesu akiitwa Allah
Anaitika la baba yake.
ni jina la Kufa. Kama unataka kusikia hiyo. Kufa si ni wewe. Kufa. Kama unataka kusikia hiyo. Zimeandikwa. Kwani nimeandika? Nimeandika. Kelele nimesoma.
Nimesoma hilo andiko tuvute, kwa sababu nyinyi mnakataa. Iwezekani. Mmekuja mkalipata, mtakufa mliache hilo andiko. Msifikiri mtaligeuza. Msomaji, kwa hivyo Yesu amesema amekuja kwa jina la sasa Yesu sasa anaitwa Mungu kwa sababu baba yake ni nani?
Mwalimu, la baba yake ni Mungu, la baba yake Allah.
Amechukua jina la nani? Na baba yake ni nani? Sasa tunauliza wewe Yesu sasa ulizaliwa na Allah lini? Unajua ukienda Somali useme hivyo. Nyinyi ni vile sasa, nyinyi sasa mumesaidiwa na hawa. Mnaangalia au kalau kidogo mnaelewa. Kidogo tu mmebaki kuwabatiza. Hiyo si kitu kwanyu hiyo. Lakini nikisubutu niende Somali niseme hivyo, ni shati itarudi, si mimi. Hawatastahimili. Hawatastahimili hiyo, lakini nyinyi mnastahimili. Dakika hizo mbili. Msomaji, Yohana 8:56.
Mwalimu, 8:56 kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Biblia inasema hivi katika 8:56.
Mpaka 58.
Inasema hivi,
Ndio.
inasema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Aha. Maliza. Kumbe Ibrahimu alimuona nani?
Alimuona Yesu akafurahi.
Ukiuliza Waislamu, Ibrahimu na Yesu nani mzee?
Watasema Ibrahimu,
Lakini Yesu anasema nani mzee?
yeye ndiye mzee kuliko Ibrahimu.
Alafu mnasema ati mnajua. Sijui kitu. Soma.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50 na umemwona Ibrahimu?
Aha. Nawe twende.
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako
Kabla kumbe kuna wakati Ibrahimu hakuwe na Yesu alikuwe.
hakuweko, alikuwepo.
Sasa mimi naomba Waislamu, wakati huo Ibrahimu alikuwa hayuko na Yesu alikuweko, alikuwa mwana wa Mariam ama alikuwa nani? Jibuni hapa ni sirimu. Nipige shahada. Ubutu mwezi. Tasikia ho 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 ho. Niko na maswali mbili katika hoja. Jibuni saa hii nitoe shahada hapa.
Lakini nimeona huyu Mkikuyu hajui Kiswahili hata chembe, kwa sababu kuna vitu viwili vinamtatiza, na kwa hizo vitu viwili vinamtatiza. Yohana 5:43 nimweke sawa. Amesema Yesu amekuja na jina la baba yake. Hakuja na jina la baba yake, alikuja kwa jina kwa nimekuja kwa basi. Mimi ni basi, mimi ni basi, nimekuja na basi, maana yake nimebeba basi, ama sio hivyo?
Hapana, hapana.
Soma 5:43.
Mwalimu, unajua wewe Kikuyu wa kwetu uko na
Kiswahili hajui huyu. Sasa anabadilisha maneno, neno na kwa inamsumbua, ikiwa ngeli tu inamsumbua na matamshi inamsumbua, atajua Biblia huyu? Wewe rudi shule, soma hiyo kwanza.
Yohana
5:43 Yohana, soma hiyo, nimfundishe lugha kwanza.
8:5:43 inasema
Waislamu takbir! Kwanza nimfundishe lugha kwa sababu watu wa Central wana shida ya matamshi. Wana shida.
unajua ni Mungu
Lakini unajua, soma hiyo. Afadhali sisi watu wa Garissa tuko karibu na Coast, nyinyi mko mbali sana. Soma hiyo,
mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
rudia tena.
Mimi nimekuja kwa jina.
Kwa nimekuja na jina ya baba yangu.
Hakuna na hapo.
Hiyo na hakuna baba, tafuta ingine, sio hiyo. Takbir! Na manabii wote walikuwa wanakuja kwa jina la Mungu. Hakuna aliyekuja kwa jina la shetani, yuko?
Hakuna.
Hakuna. So hiyo sio tatizo. So ni lugha tu ilikuwa inakusumbua wewe. Tafuta kahawa siku moja tukunywe, nitakufundisha hiyo matamshi, haina shida. Sasa turudi sasa kwenye maandiko. Akaja akasema Yesu baba yake ni Mungu. Kwa hivyo Yesu baba yake ni Mungu, na akarudia sana na akasema Waislamu muamini hilo. Mimi nauliza Qur'ani, je, wewe Yesu ulipozaliwa ulizaliwa ukiwa na baba? 3:45 Qur'ani, soma hiyo.
Inasema mwalimu 3:45 inasema
Sikiliza Yesu mwenyewe, Mwenyezi Mungu anasemaje alipozaliwa? Je, alizaliwa akiwa na baba?
Wewe unasema amezaliwa Yesu baba yake ni Mungu. Sasa sikiliza nikuweke sawa hapo. Soma.
Tumeweka sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasemaje?
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu
Ehe. Naam. Ehe. Endelea. Bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake.
litokalo kwake na kukwambia zaa,
Sikiliza wewe Ndacha, Mungu anamwambia Mariamu ni neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa,
ukazaa pasina kuingiliwa.
ukazaa pasina kuingiliwa.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Jina lake Takbir.
Allah.
Kwa hivyo Isa amezaliwa na Mariamu pasina Mariamu kuingiliwa na mume yoyote. So ukisema Yesu baba yake ni Mungu, basi wacha nikufundishe huyo Mungu ni nani. Yohana 1:45, baba yake Yesu ndio huyo.
Ndio hiyo sasa.
Nakupa baba yake Yesu ndani ya Biblia, ndani ya Qur'ani, kitabu cha Allah.
Unavaa kanzu umesilimu nini? Acha karibu bana.
Isa ibn Maryam, Muislamu ako na baba.
Hakuna.
Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu faaminu billahi wa rasuli.
Ila Maryam wa roho wa
Nyinyi mnasema Yesu baba yake ni Mungu, wacha tuulize Biblia inasema Yesu baba yake ni nani? Soma hiyo 1:45.
Hiyo ni Biblia akatae leo. Filipo akamwona
Filipo akamwona Yesu,
na Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye
akamwambiaje? Tumemwona yeye
aliyeandikiwa na Musa
aliyeandikiwa na Musa.
katika Taurati
Kumbe Musa aliandika Taurati akasemaje?
na manabii, Yesu, Yesu mwana wa Yusufu.
Na manabii wakasemaje? Yesu ni nani? Yesu ni nani? Mungu ama Yusufu?
Yusufu,
Kumbe manabii wote wanajua Yesu ni mwana wa nani?
Yusufu.
Wewe ulitoa wapi wanajua Yesu ni mwana wa Mungu? Toa andiko moja ndani ya Taurati, Musa anasema Yesu ni mwana wa Mungu, nakuwa saa hii Mkristo. Saa hii tunamjengea kanisa KICC kule, anasingizia manabii.
Hata mimi
Kumbe manabii walisema Yesu ni mwana wa Yusufu.
na ni Biblia hiyo.
Wewe njoo utuambie Yusufu ni Mungu, na kuongezea dozi na kuongezea hii ni 1 times 2, nimekuongezea moja na kuongezea pili, 6:42 asubuhi na jioni hiyo 6:42 Yohana, soma hiyo na kuongezea dozi.
Asubuhi na jioni. Haya, 6:42 Yohana
Hii ni 1 times 2, nimekupa moja na kuongezea pili, na ukipiga kelele na kudunga sindano. Soma hiyo inasemaje?
na inasema mwalimu, wakasema huyu si ile seremala, huyu
Wakasema Wayahudi, huyu Yesu si yule seremala. Anza tena, soma vizuri.
siye Yesu
Huyu siye Yesu wa nani?
mwana
Wa nani?
wa Yusufu.
Oh, kumbe babake Yesu anaitwa nani?
Yusufu
Sasa njoo tuambie unaabudu Yusufu ndo Mungu wako. Njoo hapa.
ndo baba yake, huyo ndo baba yake.
Huyo ndo baba yake.
Ni Biblia, futa hiyo, kataa hiyo.
Futa hiyo. Sasa sisi kwa Waislamu tunaamini hiyo sasa ni kufri ya Biblia. Wanasema Yesu ni mwana wa Yusufu na Yusufu ndo Mungu wa huyu Ndacha. Tunajua anaabudu binadamu, hiyo tunaelewa kabisa. Huyu ni mushrik wa kuabudu binadamu, hatuna shida hiyo.
Binadamu.
Sasa Waislamu wanaamini Yesu ni mwana wa nani? Wanasema Isa ibnu
Maryam,
Biblia inakubali inakataa. Marko 6:3.
Marko 6:3
Soma Marko 6:3.
kwa wale wanaofuata maandiko ya Biblia inasema kitabu cha Marko 6:3, je, huyu si ni seremala
Inasemaje? Ehe. Naam. Inasemaje? Je, huyu si ni Yesu yule seremala?
mwana
Ati nini? Wa nani?
wa Mariamu?
Oh, kumbe Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mariamu.
Maryam. Hiyo ndo kauli ya haki, nyinyi mnakataa. Sasa ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, hakuna katika Biblia mahali Yesu alisema mimi ni mwana wa Mungu, hakuna abadan, hakuna. Ni watu wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Akatoa Yohana 21:26. Soma hiyo, soma hiyo niweke sawa.
Ninasema kitabu cha Yohana
Yohana 20:31, 31.
20:31 alitoa, inasema lakini hizi zimeandikwa
Soma hiyo, inasemaje? Hizi zimeandikwa, nani kaandika?
ili mpate kuamini ya kwamba, ili mpate kuamini ya kwamba
Ati nini? Imeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu
Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu.
ndiye Kristo. Unaona, wameandika wakisema Yesu ni mwana wa Mungu. Swali, hao walioandika ni kina nani? Ama sio Muislamu? Kwani kile kiandikwa unaamini? Si lazima utafute. Sasa imeandikwa, huyu bwana akaamini. Imeandikwa na nani? Imeandikwa na mtu anaitwa Yohana.
Yohana kwa mujibu wa Biblia kitabu cha Matendo ya Mitume 4:13. Soma hiyo.
Niko tayari mwalimu.
Nishakuzika hiyo.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
Ehe, Yohana aliandika. Ehe.
basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua kuwa
Naam. Petro na Yohana walioandika Yesu ni mwana wa Mungu.
ni watu wasio na elimu
Nini? Hawako na elimu my friend. Hiyo ndio shida.
wala maarifa.
Wala maarifa. So hawa wamefuata watu ambao hawana elimu wala hawana maarifa, ndio wamewaandikia. Ndio Qur'ani ikaja sasa ikasemaje? Wayundhari alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba.
In yaquluna.
18 aya ya 4, soma hiyo.
Inasema
Unapora tu pole pole.
Waislamu tutulie, tutulie Waislamu. Inasema
Sasa anasikitika kwa nini alitamka haya maneno.
na kiwaonya wale
Sasa Waislamu, fungeni asitoroke, najua anataka kukimbia. Huyu kwa marathon yuko sawa. Fungeni vizuri hapa, hakuna kutoka mpaka ajibu maswali yetu. Sawa sawa sawa.
kiwaonya wale wanaosema
Kiwaonye wale wanaosema,
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto,
kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
wao hawana elimu
Kwanza wao hawana elimu juu ya jambo la kusema Yesu ni mwana wa Mungu.
juu ya jambo hili, wala baba zao
Unasikia hata fadhe hana elimu.
matire na elimu matire matio kendo zao hawana ujuzi juu ya jambo hili, wala ila wanajisemea tu.
Hana elimu. Endelea. Ehe. Unaona eh? Ila wanajisemea tu. Endelea.
Ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao, hawasemi
Endelea. Ila
ila uongo tu.
uongo tu. Takbir.
Allah.
So hiyo ni uongo, tia kwa mfuko wa nyuma uende nayo. Na ukirudisha hapa uongo tunakusika nayo. Mwisho mimi namalizia. Huyu bwana amerukaruka na maandiko mengi sana. Nyingine aliyeitoa akasema Muhammadi amekuja na Qur'ani peke yake ndio amesema Yesu si mwana wa Mungu. Sio peke yake, hata Taurati ilisema Mungu hana mtoto. Zaburi ilisema Mungu hana mtoto. Qur'ani ilitoa wapi hizo habari? 3:3 Qur'ani, soma hiyo.
Haya,
Imekuja kusadikisha tu, wala Qur'ani haikuja na ilmu mpya.
Qurani imekuja kusadikisha tu.
Qur'ani imekuja kusadikisha zile vitabu vilivyokuwa kabla yake. Allah ameeleza katika Qur'ani, anasemaje?
Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hakuna abuduaye ila haki, abuduaye kwa haki ila isipokuwa yeye mwenye uhai wa milele.
Katika hizi hapa hizi habari. Soma ya kwanza. Endelea. 3:3.
Inasema amekuteremshani kitabu kwa haki
Amekuteremsheni Qur'ani kwa haki
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake,
inayosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili zamani.
na aliteremsha Taurati na Injili zamani ziwe uongozi kwa watu.
Imekuja kusadikisha zile vitabu vilikuwa kabla yake. Kwa hivyo tukisema Allah hana mtoto ni qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad, kumbe zilikuwa katika vitabu vya zamani. Qur'ani imekuja kusadikisha. Nini maana ya kusadikisha? Kutilia nguvu tu kuwa hayo maneno ni ya kweli. Hii yani ya kusema Mungu amezaa mtoto, kwanza mlitoa wapi? Kisha hiyo labor pain wakati anazaa, nani alimzalisha? Njoo tueleze hapo. Kisha mimi namalizia, kuna rafiki yangu anasema nisome Isaia, akasoma Qur'ani 9:30, akasemaje? Allah anasema waqalat alyahud Uzairu ibn Allah waqalat an-nasara Masih ibn Allah.
Ibn Allah, si Ibn Allah
Akawachia hapo, hakusonga mbele. Mbele kulikuwa na dawa yako. Hiyo ni maneno mnasema, lakini dawa yake aya ungesoma tu mbele kidogo, kwani ungewashwa ukisoma mbele?
anajua kuna nyundo mbele, mbele kuna nyundo.
Hataki kusonga mbele. Sasa Waislamu tusonge mbele tusisonge?
Tusonge.
Tunamaliza haya, soma hiyo 9:30.
Na Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Mayahudi wanasema Uzair ni mwana wa Mungu
na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mungu,
na Wakristo wanasema, endelea endelea,
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo wasemao kwenye vinywa vyao
hao ndio wasemayo kwenye vinywa vyao, wala hawapimi, hawana gauge, hao ni kupropoka tu prrr, tu, hakuna gauge.
pasina kuyapima,
Endelea.
wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Kumbe sio yao, wanayaiga maneno ya waliokufuru kabla, Soma, endelea.
Mwenyezi Mungu awaangamize.
Mwenyezi Mungu awaangamize. Sasa mimi nauliza, ni nani walikufuru kabla yao akasema Mungu anazaa mtoto? Waislamu, nitoe nisitoe? Matendo ya Mitume 17:28. Mimi namaliza, soma hiyo kisha njoo uniambie huyu anaitwa nani?
Kitabu cha
Soma hiyo
Matendo ya Mitume ngapi mwalimu?
17:28.
17 28.
Wanaiga maneno ya waliokufuru kabla yao. Hao waliokufuru kabla yao wakasema hiyo maneno ya Mungu alizaa ni kina nani?
28.
Ama sio sawa? Sio sawa Waislamu? Sawa sio sawa?
Kwa giza, unaweza ongezea mwangaza pale.
Tutawajua kwa mujibu wa Biblia yenu. Hata Qur'ani sigusi. Nikisema waliokufuru kabla yenu nyinyi Manasara na Mayahudi wakasema Mungu ame